Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya Citizen Extra, ambapo hapo ni moja kwa moja ni katika makao makuu ya tume ya IEBC. Huyo ni viongozi wa NASA. Viongozi wa NASA wakiwa hapo nje tayari kuingia ndani kufanya mkutano na makamishna wale wa tume ya uchaguzi. Ni picha hizo ambazo zimeweza kukatika kutokana na kutokuwepo kwa mawasiliano, lakini hii ni sehemu ya pili kama nilivyokufahamisha ya Citizen Extra. Studioni naye David Osiani ambaye yeye ni mtaalamu wa sera za umma. Tutaweza kuzungumza naye mawili matatu, na pia tutakuwa na waandishi wetu sehemu mbalimbali, ambapo kama huko Nyeri kwake Munene Martin ni kwamba bunge la kaunti hiyo pia linaapishwa. Tutakwenda kwa Asha Bikidusa Mombasa, ambapo pia bunge la kaunti hiyo litakuwa linafanya vikao vyake. Pia tutakuwa na Sam Gituku akiwa hapo Anniversary, ambapo mawasiliano hayo ya awali ya viongozi wa NASA wakiwasili yameweza kukatika, na tutakuwa na mwandishi wetu Zuya ambaye yuko katika mahakama ya Milimani kuhusu kesi ya matamshi ya chuki ya Johnson Muthama na Moses Kuria. Hizo ndizo taarifa, baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kuzitayarisha kwa sasa, na pia tutarudi hapa studioni tukiwa na David kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Mtazamaji, moja kwa moja kama unavyofahamu kwamba leo ni siku ya naam, tunarudi tena katika makao makuu ya IEBC katika jumba la Anniversary ambapo viongozi wa NASA wanazungumza na waandishi wa habari nje kabla ya kuingia ndani kukutana na makamishna wa tume hiyo.
The running mate. So we are of the view that the IEBC was not quite ready for this meeting, and they have given us a document that we are seeing for the first time. So our view is that a lot more needs to be done where all parties can be brought to the table to discuss the way forward in these elections. That's all I want to say for now. We are seeing it for the first time. We have not read it in detail. It's about 8 pages or 9 pages of a document. So it is only fair that we go back, look at this document, and if he knew he was going to give us a document, I think the IEBC should have had the courtesy of giving the document much earlier and then say the basis of our discussion shall be this, because we also have a lot of issues we have been raising with the IEBC. No, we have not gone into that discussion. So we are leaving that as something to be taken up differently. But I want to assure you that as NASA, we are ready to have a structured meeting where all the cards are on the table. We are ready to put our cards on the table.
And what are some of the issues?
Do you believe that Deputy President, we understand, is coming and
This was speculative.
will you not be a bit patient to see if he will come?
Oh, the meeting was for 11.
We have been here from earlier, about 11. The presidential candidate, Honorable Raila, has been here.
You cannot wait.
So that does not look like a serious situation.
Thank you.
And I cannot speak for them.
How soon are you willing to engage the IEBC?
We shall communicate to the IEBC.
And maybe issues that has the table, you know the letter that you sent to IEBC, just tell us the issues that
Thank you. It's okay. No, no, please.
I would want to plead with you that on this one, we have been open. We have actually laid some of the issues we want addressed out there. We have seen a document from them for the first time. We want to go and cross-check and counter-check based on what they have written in their document and see whether the concerns we have had and Kenyans have had have been addressed. Thank you.
Thank you so much.
Ni Kama nilivyokufahamisha ni kwamba ile kesi ya matamshi ya chuki dhidi ya Johnson Muthama pamoja na Moses Kuria inasikilizwa katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi, ambapo mwandishi wetu Juya yuko katika sehemu hiyo ili kuweza kutupasha ni yapi yanayojiri kwa sasa.
Naam, asante sana Babu, na ni kwamba kufikia sasa bado Moses Kuria pamoja na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama bado hawajawasilishwa mahakamani, lakini kuna ombi ambalo mawakili wake waliweza kuwasilisha mwendo wa saa 5 hivi mbele ya Jaji Luka Kimaru wakitaka wawili hao waachiliwe, na ni ombi ambalo upande wa mashtaka unasema kwamba wanataka masaa 2 ili ile faili ya Muthama iweze kwenda katika iwasilishwe mbele ya mkuu wa mashtaka ya umma ambaye ni Keriako Tobiko, ili aweze kutoa uamuzi wake ikiwa ataweza kufikishwa mahakamani na ikiwa mashtaka yataweza kuwasilishwa mbele dhidi yake. Na niko na wakili Dan Maanzo, wakili wa Muthama ambaye pia alikuwa katika kesi hiyo mbele ya Jaji Luka Kimaru. Na pengine wakili, tuambie katika maombi ambao ulikuwa mnataka mpewe hii leo kabla yeye kuwasilishwa mahakamani, tuambie tu kwa kifupi ni yapi?
Tulikuwa tumeomba ya kwamba Senator Muthama aachiliwe kwa bond na ama sivyo aachiliwe na koti, manake masaa 24 yamekwisha tangu bwana Muthama akamatwe jana hapo saa 4:30 na sasa hivi ni saa 6 kuelekea saa 6:30. Kwa hivyo kulingana na sheria na katiba yetu ya Kenya anafaa kuwa ameachiliwa na koti, lakini mmoja mawakili kutoka kwa DPP ama mkuu wa mashtaka wa nchi ameomba apewe mpaka saa 7:30 ndio aweze kuamua kama wataendelea na mashtaka ama wataachana mashtaka ambao wametayarisha dhidi ya aliyekuwa seneta Machakos Bwana Muthama.
Na pengine utuambie katika ile maombi ambayo mmeweza kuwasilisha, sio ombi moja tu mlikuwa mnataka, kuna maombi kadhaa ambayo niliweza kuona, pengine tu utuambie kwa kifupi.
Kuna maombi kadhaa ya kwamba kulingana na kifungu cha 49 cha katiba yetu kuna yale yanahitajika unaposhtakiwa ama ukishikwa na polisi. Kuna ule utu ambao unahitajika na ambao tunasema ya kwamba hujafuatwa. Mshtakiwa yoyote ama mshukiwa yoyote akishikwa na polisi, kuna mambo fulani ambayo katiba inasema yafanyike, na kulingana na hicho kifungu tunasema hayajafanyika. Vile vile kutokana na kifungu cha 25 cha katiba yetu, kuna ile rights of an accused person, yani ile mambo unafaa ufanyiwe kama wewe umeshtakiwa. Kwanza unafaa kuwasiliana na wakili yako, unafaa kuwekwa kwa mahali ambapo haupati shida, hufai kusumbuliwa, hufai kupigwa kwa njia yoyote ama kudhulumiwa dhuluma zozote. Kwa hivyo hayo mambo yote tumewasilisha kotini na tunaomba koti iamue ya kwamba dhuluma imepatikana kwa kesi hii, na kama dhuluma imepatikana basi unafaa kuachiliwa.
Naam, asante sana. Na ni kwamba wakili wa serikali ambaye ni Alois Kemo aliweza kumwambia Jaji Lucas Kimaru kwamba haki za Muthama bado hazijadhulumiwa kivyovyote. Hivyo basi masaa hayo mawili mwendo wa saa 7:30 hivi wataweza kuingia katika kikao hicho na tutaweza kukuajiri mengi. Na ni kwamba Jaji Luka Kimaru ameweza kuamuru wakili huyo Kemo kuweza kuleta jawabu ikiwa wataweza kumfikisha Muthama leo na kuwasilisha mashtaka dhidi yake au la. Hayo yote yatajiri mwendo wa saa 7:30. Jina langu ni Zuya Walter.
Kutoka ni mahakama ya Milimani tunarudi tena katika jumba la Anniversary Towers kuungana na mwandishi wetu Sam Gituku atupashe ni yapi aliyokuwa yakijiri nje ya jumba hilo baada ya viongozi wa NASA kuweza kufika katika sehemu hiyo. Kwako Gituku.
Naam, asante Babu. Vile imefanyika ni kwamba tumeona viongozi kutoka muungano wa NASA wakiweza kufika katika eneo hili na wakaweza kukaa hapo kwa muda wa takriban nusu saa hivi, takriban dakika 45, lakini sasa wameshaweza kuondoka, na swala ni kwamba hawajaweza kufanya kikao hicho kwa sababu wanasema kwamba wamepewa ile document ambayo iko na pages ama kurasa 9 ambayo ilikuwa inaeleza jinsi wanafaa kuelekea. Tumejaribu kutafuta stakabadhi hiyo lakini bado hatujaipata, lakini tunafahamishwa kwamba ilikuwa inaeleza basi mada itakuwa ni gani katika mkutano huu wa leo, ama kwa kimombo ikiwa ni agenda ambayo ni kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na kuweza kuandaa uchaguzi ujao ama marudio ya uchaguzi wa urais. Na bila shaka imekuwa ni muda wa kuweza kungojea. Walikuwa wanatarajiwa kuandaa kikao hicho na IEBC pamoja na wenzao kutoka chama cha Jubilee, lakini tunavyojua ni kwamba kufikia sasa ikiwa ni saa 1:15 baadaye, wale vigogo ama viongozi kutoka muungano ama chama cha Jubilee hawajaweza kufika hapa ili kuandaa mkutano huo. Hatujui kama wangali wanafika, kwa sababu tunafahamishwa kwamba ama tumeweza kuona baadhi ya maafisa ambao ni usalama kutoka upande wa afisi ya naibu rais William Ruto, lakini kuweza kuwaona hatujaweza kuona viongozi hao. Na basi muungano wa NASA ukiongozwa na Musalia Mudavadi ambaye ameweza kuzungumza kwa niaba ya wenzake wakiwa ni Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, anasema kwamba hawataendelea kungojea kwa sababu mkutano huu ulifaa kuwa wa pamoja, lakini ikiwa wenzao kutoka upande ule mwingine hawajaweza kufika, basi mkutano unaweza kusitishwa ama wakaweza kuondoka. Wakasema kwamba stakabadhi hiyo ambayo nimesema inaeleza mada ya mkutano huo, basi wataenda kuweza kuipitia na kuweza kufahamu masuala ambayo IEBC inaweza kuzua kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi huo, na baadaye wataweza basi kutafuta kikao kingine. Tumejaribu kuzungumza na maafisa kutoka upande wa IEBC lakini bado hatujaweza kufaulu. Tunajua ni kwamba tu hiyo stakabadhi basi ilikuwa inatoa hayo maelezo, lakini cha mno ni kwamba muungano wa NASA ingawa hajaweza kuzungumzia masuala ambayo walikuwa wakitaka yazingatiwe katika uchaguzi ujao, ni kwamba wanasisitiza wale maafisa 6 ambao walikuwa katika uchaguzi wa urais wa tarehe 8 Agosti basi hawafai kuwa na wajibu wowote ama jukumu lolote katika kuongoza uchaguzi ujao, akisema kwamba wakiongozwa na afisa mkuu Ezra Chiloba basi wanafaa kukaa kando katika maandalizi ya uchaguzi huu, na la sivyo basi kuna ile hatua ambayo wataweza kuchukua, lakini hayo wanasema kwamba watangojea hadi waweze kujuzwa na upande wa IEBC basi mikakati ni gani katika maandalizi haya ya uchaguzi. Kwa hivyo tutazidi tu kungojea tuone kana kwamba wale viongozi kutoka upande wa Jubilee wakiongozwa na naibu rais William Ruto wataweza kufika, tukifahamu kwamba maandalizi yalikuwa kuweza kuwapokea katika jengo hili la Anniversary Towers. Babu.
Sam Gituku huyo kutoka makao makuu ya tume ya IEBC akitufahamisha yaliyokuwa yakijiri. Tukirudi hapa studioni, David, unadhani kwamba huu mkutano wa leo ulikuwa ni wa vyama vya kisiasa kukutana na makamishna wa IEBC?
Naam.
Lakini NASA wamekwenda pale wakasema kwamba kwa sababu wenzao upande wa Jubilee hawajafika, basi wakaamua kuondoka, lakini wamepewa ile mada ama ajenda na IEBC. Unadhani huu ni mkutano unaweza kweli ukafanyika ama itakuwa tena ni ile vuta ni kuvute,
Asante sana Babu. Ningependa kusema kwamba mkutano huu unapaswa kufanyika kwa sababu kwa wakati huu Wakenya wanangoja kwa hamu na gamu. Wanawatazamia viongozi ili kuwajulisha ni vipi tutakavyokwenda. Kumbuka kwamba IEBC imesemekana kuwa wananasa wanasema kwamba IEBC kuna maafisa katika IEBC ambao walikuwa wanafanyia kazi mrengo wa Jubilee. Na hivyo basi wakasema baada ya kuamuriwa na koti kuu, Supreme Court, waondolewe ili tuendelee na uchaguzi. Na ningependa sana kuona jinsi watakavyokaa pale, kwa sababu IEBC nao jana walikuwa na kikao kule Naivasha ambako walisema sasa wameamua kufanya kazi pamoja, hawatagongana Chiloba na Chebukati.
kwamba tuko pamoja na
Na hivyo basi ningependa sana nione jinsi NASA wangeweza kuketi katika mkutano huo kukiwepo na Chiloba. Hata hivyo ni jambo la heshima, heshima kwa saa. Tunaposema ni saa 6 tukutane na wengine hawajafika, hapo kuna shida kidogo.
kuna shida kidogo. Na kisheria unadhani kwamba ni rahisi kuwaondoa tu wale wafanyakazi ama baadhi ya makamishna wa IEBC ambao inasemekana walikuwa wanaegemea upande fulani wa kisiasa?
Ndio. Naam. Kisheria kuondoa wale waliosemekana kuegemea upande mmoja, labda kutakuwa na shida kidogo au tashwishwi. Lakini vile vile ningependa niseme hivi, Hao wenyewe wanafaa kutazama jinsi ilivyokuwa na wajiulize, je, Wakenya wana imani kwetu kuendeleza unajua uchaguzi huu?
Na uchaguzi huu.
Kama hawana imani kwetu, basi wacha tujiuzulu. Ingekuwa jambo la busara sana kama wangeamua hao wenyewe kujiuzulu, kwa sababu hata wajiuzulu bado tutaendelea na kufanya uchaguzi.
Uchaguzi nao.
Wengine mawakili nilisikia wakisema kwamba hawawezi ondolewa kwa sababu kikatiba ili kumwajiri makamishna hata mwenyekiti mwingine itachukua muda mrefu. Nami nikauliza swali ambalo wengi hawataki kuliuliza. Nikasema, je, wakifa kwa bahati mbaya hakutakuwa na uchaguzi?
Lakini nafikiri wana manaibu wao, mwenyekiti ana naibu wake.
Naam.
Hawa makamishna pia kuna wale ambao wako chini yao wanafanya nao kazi,
Na kama manaibu hawakusemekana kuwa wameegemea upande huu, basi wajiuzulu na manaibu wao waondolewe.
waondolewe.
Hata hivyo, kumbuka kwamba Chiloba na naibu wake Betty Sungura wote wameambiwa na NASA wajiuzulu kwa sababu NASA wanakisia kwamba walikuwa wamejiegemea upande wa mrengo wa Jubilee.
Lakini Kenya hii tunavyojua, David, ni kwamba hakuna mtu anayeamua tu kujiuzulu, labda usukumwe aidha kisheria ama kwa nguvu.
Na hilo ndilo tunapaswa kulirekebisha. Kama kumetokezea shida na wewe ndiye mkubwa pale ambaye alikuwa na kazi ama jukumu la kuhakikisha mambo yote yameendelea shwari, na koti ikasema kwamba kulikuwa na shida mahali fulani, na wewe ndio mkubwa wao, unapaswa kujiangalilia mwenyewe na ukasema sitaki kuonekana kama wale wengine.
Kulikuwa na shida mahali fulani.
Unapoenda nchi zingine kama Marekani na hizo nchi zingine zote, anapoondoka afisini mkubwa mmoja, sio kwamba yeye binafsi ndiye aliyefanya tukio hilo, anabeba mzigo ule wa watu wote.
Kwa sababu anabeba mzigo ule wa watu wote ambao wako chini yake.
Naam.
Lakini hapa kwetu ni vigumu kama ninavyokuambia, lakini tunatarajia kwamba itakuwa ni historia iwapo swala kama hilo litatokea. Na muda huu kati ya sasa ni mwezi mmoja umebakia kabla ya marudio haya ya uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Unadhani hata kama iwapo hawa wote watajiuzulu, mwenyekiti na naibu wake, tutaweza kuwapata tena vipi katika muda wa wiki moja? Kwa sababu nayo ni kazi kubwa kuwatafuta
Ni kazi kubwa kuwatafuta, lakini hatuwezi shindwa kuwapata. Unajua wazungu wahenga wakasema kama hakuna jinsi watu hufikiria na kupata jawabu.
na kupata majawabu nao.
Ndio. Kwa hivyo kama watajiuzulu sawa, ningependa hivyo, lakini kama watakuwa wamewahakikishia na kuwadhibitishia mirengo yote miwili kwamba sisi tuko salama na ni hivi na hivi ndivyo tulivyoongea, marekebisho tunayoyafanya ni haya, na wawe wamewahakikishia na wamekubali mirengo yote miwili, NASA na Jubilee, sawa, tuendelee na uchaguzi.
Tuendelee na uchaguzi.
Ndio.
Tutarudia masuala hayo pamoja na mengineyo tukiwa na David Osiani studioni ambaye ni mtaalamu wa sera za umma kuzungumza mawili matatu na mengineyo yote yanayofanyika katika ulingo wa kisiasa humu nchini. Moja kwa moja tunakwenda kwake Stephen Letoo akiwa katika bunge ambapo hii leo kama unavyojua ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua kikao cha kwanza cha bunge la 12 baada ya uchaguzi.
Naam, Swale Mdoe, hayawi hayawi huwa hivyo ndivyo Waswahili wanavyosema, na ni kwamba kikao ambacho alikiitisha Rais Uhuru Kenyatta wiki iliyopita hatimaye ndio hii, na mwendo wa saa 8:30 hivi basi Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuwasili hapa bungeni kuweza kuhudhuria ama kutoa hotuba yake kwa kikao maalum cha bunge ambacho kitahudhuriwa na wabunge wa bunge la kitaifa na wabunge wa seneti. Kwa hivyo mengi yanatarajiwa kuanzia sasa hadi wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakapowasili hapa, lakini kwa sasa tuarifiwa kwamba kumekuwa na tashwishi ama kumekuwa na sintofahamu kuhusu ni vipi Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuitisha kikao hiki na mbona ameitisha kikao hiki huku kukiwa na uchaguzi ambao unatarajiwa tarehe 17 Oktoba. Kwa hivyo mengi yanatarajiwa kuanza mwendo wa saa 8:30, na ijuavyo ni kwamba wabunge wa muungano wa NASA wamesema kwamba hawatahudhuria kikao hiki Hadi maanake wanasema kwamba wao wamearifiwa na vinara wao kuwa hawapaswi kuhudhuria kikao hiki. Maanake muungano wa NASA unasema kwamba utakuwa na mkutano mwingine katika eneo la Kibera, na kwamba chanzo chao cha kutohudhuria kikao hiki ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hajaweza kuitisha kikao hiki kufuatana na sheria. Lakini kwa upande wa Jubilee unasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuitisha kikao hiki cha bunge kufuatia kipengee cha 132 cha katiba. Kwa hivyo wanasema kwamba basi wataendelea na kikao hiki na kwamba wao kama wabunge kutoka mrengo wa Jubilee wataendelea kumsubiri Rais Uhuru Kenyatta mwendo wa saa 8 hivi. Kwa hivyo ijulikane kwamba chama cha Jubilee kina wabunge wengi zaidi ya wapatao 213 huku muungano wa NASA ukiwa na wabunge 121 pekee. Kwa hivyo kwa sasa naona kuna maandalizi mengi ambayo yanaendelea pande ule mwingine. Kwa hivyo ningependa tuungane naye Francis Gachuri mwenzangu ambaye yuko pande ule aweze kutueleza ni yepi tunasikia sauti za wanajeshi, atuweze kutueleza ni yepi yanajiri katika uwanja wa Parliament Road. Kwako Francis Gachuri.
Naam, asante sana kaka Steve Leto, kama ulivyosema, ndio miadi sasa ya bunge la 12 kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Kumbuka kipengee 132 cha katiba kinasema kuwa rais atakuwa na jukumu la kufungua kikao cha kwanza cha bunge baada ya uchaguzi, na baada ya uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti, ingawa uchaguzi wake ama matokeo ya urais yalibatilishwa na mahakama ya juu zaidi nchini, uchaguzi wa wabunge na maseneta bado upo, na ndio sababu sasa baada ya uchaguzi huo kikao rasmi cha kwanza cha pamoja cha bunge la kitaifa na bunge la seneti kinaandaliwa leo kwa mujibu wa kipengee 132 cha katiba. Na vile vile Rais Uhuru Kenyatta, utakumbuka, atasalia ofisini hadi pale uchaguzi utakapofanyika. Hivyo basi kipengee 142 cha katiba kinasema kuwa mamlaka yake yanaanzia pale alipoapishwa hadi pale atakapompokeza usukani atakayembwaga katika kinyang'anyiro kwenye debe. Hivyo basi ukiangalia vipengee hivyo viwili ndivyo vimefanikisha kikao cha leo cha pamoja cha bunge la kitaifa na seneti kitakachoandaliwa majira ya saa 8:30. Na kama Leto alivyotaja ni kwamba maandalizi yamepangwa yakapangika na yamenoga kabisa. Barabara hii ya Parliament haipitiki kwa raia wa kawaida kwa sababu sasa imegeuka kuwa uwanja wa jeshi, na ndio unaona pale nyuma yangu wanajeshi wanafanya maandalizi. Kumbuka Rais Uhuru Kenyatta bado ndiye amiri jeshi mkuu, na atakapofika hapa atakuwa anakagua gwaride ya heshima, na ndio sababu unawaona wanajeshi pale kutoka kikosi cha 9 kutoka mjini Eldoret wako hapo, wamefika asubuhi na mapema kupasha misuli moto, ndo wanaendelea hapa ili waweze kuandaa gwaride ya heshima itakayokaguliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Na hili ni zoezi ama hii ni hafla ya kiraia na vile vile ni hafla ya kijeshi, na kando na kuja kutoa hotuba yake kwa wabunge wa bunge hili la 12 na vile vile kwa taifa kwa jumla, kumbuka bado hii ni hafla ya kijeshi, na ndio sababu unawaona wanajeshi hapo wakipasha misuli moto kujiandaa kwa kikao cha leo. Wamekuwa hapa tangu majira ya saa 3 saa 4 hivi wakifanya maandalizi, wengine wakifanya usafi usafi hapa kwenye barabara hii ya Parliament. Imepangwa ikapangika, na ndio sababu unaona wanaendelea kufanya maandalizi hayo kulingana na ratiba ambayo kaka Leto na vile vile kaka Babu ambayo tumeipata ni kwamba rais anatarajiwa kufika hapa mwendo wa saa 8:20 hivi ili kuweza kukagua gwaride hii na kuingia katika majengo ya bunge na kutia sahihi kitabu cha wageni maarufu, na kisha baadaye aingie katika ukumbi wa bunge na kutoa hotuba yake. Kumbuka kikatiba rais anafaa kuzingatia masuala matatu. Swala la kwanza ni kutoa mpangilio wa ajenda za serikali kisheria ambazo zinafaa kupitishwa katika bunge hili la 12. Vile vile rais kisheria anatarajiwa kuwaelezea Wakenya iwapo kuna mikataba yote ambayo taifa limetia na mataifa ya kigeni. Na la tatu, anafaa kugusia masuala ya utangamano wa kitaifa na vile vile umoja wa kitaifa. Hayo masuala matatu, lakini tukitarajia kwamba uchaguzi wa urais ama marudio ya uchaguzi wa urais yataandaliwa katika siku 33 zijazo, bila shaka rais huenda kagusia swala la uchaguzi ambao unanukia na vile vile labda pia kujipigia debe katika kinyang'anyiro hicho ama mchuano huo wa Ikulu kati yake na kinara wa NASA Raila Odinga. Hivyo basi mambo ni kama hivyo, na ukiangalia pale juu unaona kuna bendera kama tatu hivi ambazo tayari zimeshawekwa pale. Bendera ya kwanza ni ya kijeshi kama nilivyotanguliza kusema kwamba hii ni hafla ya kijeshi, na vile vile kuna bendera ya Afrika Mashariki iliyoko katikati na vile vile bendera ya taifa la Kenya. Atakapofika Hapa rais kutakuwa na bendera ya nne ambayo itakuwa inapashwa pale, na ni bendera ya rais ile wanaita presidential standard. Na hivyo basi bendera hizo nne zitakuwa zinatoa ishara kwamba kikao kitakuwa kimekamilika na hafla yenyewe kung'oa nanga. Hivyo basi kwa sasa ni kuendelea kuangalia angalia tu mambo yalivyo, na kama tulivyotaja hapo awali ni kwamba barabara hii imefungwa, magari hayapiti na vile vile raia wa kawaida hawapiti hapa kwa sababu sasa hili ni eneo la kiusalama na tayari limedhibitiwa na wanajeshi. Kwako Leto, iwapo una mengi na ya ziada kuhusiana na kikao hiki cha leo.
Naam, kama basi unavyotizama hapo nje, hicho ndicho kitoweo ambacho tutawaandalia Wakenya kuanzia mwendo wa saa 8:30 hivi, pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakapowasili hapa katika majengo ya bunge kuhudhuria ama kutoa hotuba kwa wabunge ama kwa kikao maalum cha bunge ambacho kitahudhuriwa na wabunge wa bunge la kitaifa na wabunge wa bunge la seneti. Kwa hivyo mengi yanatarajiwa, la mno zaidi ni hotuba yake rais. Ikumbuke kwamba ni hotuba ambayo inajia Wakenya huku kukiwa kumesalia siku 33 takriban hivi ili Wakenya waweze kwenda katika kinyang'anyiro cha mkondo wa pili cha urais. Na kwa hivyo hotuba hiyo ya rais tunatarajia iwe na mambo mengi yakiwemo masuala ya usalama nchini, masuala ya sheria nchini. Ikumbuka kwamba bunge ndilo linaunda na kukarabati sheria. Kwa hivyo kuna sheria nyingi ambazo bado bunge la kitaifa na la seneti hawajaweza kupitisha, masuala kuhusu thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia moja. Kuna pia suala la bunge la Afrika Mashariki ama ile wanaita East Africa Legislative Assembly, ambapo Kenya ina nafasi 9 na bado haijaweza kuwasilisha majina yake katika bunge hilo la Afrika Mashariki. Kwa hivyo ni mengi tunatarajia pia mambo masuala kuhusu ugatuzi. Ikumbuke kwamba kuna baadhi zaidi ya magavana 20 ambao walikuwa wameshikilia nyadhifa zao wameweza kutupiliwa mbali, na hivyo kuna magavana wapya, na kwa hivyo mengi yataweza kuzungumziwa kuhusu masuala ya ugatuzi, masuala ya usalama kama nilivyotaja hapo awali, masuala ya elimu, na aswa ikumbuke kwamba kuna wanafunzi wanaenda kufanya masomo yao. Na kwa hivyo la mno zaidi kwa yote ni kwamba zaidi ya yote ni ajenda ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa. Ikumbuke kwamba ni nafasi pia murwa kabisa ya Rais Uhuru Kenyatta kujipigia upato katika bunge la kitaifa na la seneti kusema kwamba mbona wanapaswa ama wabunge wanapaswa kumuunga mkono katika uchaguzi wa pili wa urais wa tarehe 17 Oktoba. Kwa hivyo mengi tunatarajia, lakini mbivu na mbichi Swale Mdoe ni hapo saa 8:30 Rais Uhuru Kenyatta atakapowasili hapa na kuingia katika bunge la kitaifa na kutoa hotuba hiyo ambayo hadi wa sasa hatujui ni nini imo ndani, lakini atakapowasili hapa basi mbivu na mbichi tutaweza kukudondolea hapo studioni. Kwako Swale, studioni.
Huyo ni Stephen Leto pamoja na Francis Gachuri wakiwa katika majengo ya bunge ambapo matayarisho ya kufunguliwa kwa kikao cha pamoja cha bunge la kitaifa na bunge la seneti yanafanyika kabla ya ufunguzi huo utakaofanyika hapo mwendo wa saa 8. Mtazamaji, tunakwenda moja kwa moja Nyeri kwake Martin Munene kupata maoni ya wakazi wa Nyeri kuhusu matukio ya leo ya kufunguliwa kwa bunge la 12. Kwako Martin.
Bila shaka Swale, watupata moja kwa moja kutoka kaunti ya 19, kaunti ya Nyeri, ambapo wakazi wanasema kwamba wameingoja ile hotuba ya rais kwa hamu, ukizingatia kwamba Nyeri ni moja ya kaunti ambazo zinamuunga mkono Rais Kenyatta sana. Kwa uchaguzi uliopita asilimia zaidi ya 90 ilimpa Uhuru Kenyatta kura. Na leo wanasema kwamba wangetaka masuala ambayo wangetaka labda rais agusie ni masuala ya ukulima, masuala ya kuwaleta Wakenya pamoja. Na mimi hapa niko na mkazi mmoja ambaye ni Bwana Bukenya ambaye atatueleza zaidi labda kama mkazi wa kaunti hii ya Nyeri wana matarajio gani hasa kwa ile hotuba ya rais. Bwana Bukenya, matarajio yenu ni yapi hasa kulingana na ile hotuba rais atakayetoa leo? Labda angalia pale unapozungumza.
Kwanza tunafurahia kujua kwamba rais atahudumia taifa letu na tunatarajia ataongea juu ya amani, peace in the country, watu waendelee kufanya kazi yao na aulize wananchi wajitokeze kwa wingi wa
Naam, tunamkatiza hapo, tunamkatiza Martin Munene kutoka Nyeri. Tunarudi katika jumba la Anniversary Towers ambapo tumeona hapo huyo ni naibu wa rais William Ruto Akiweza kuingia ndani ya jumba hilo ambalo ni makao makuu ya tume ya uchaguzi IEBC kuweza kukutana na makamishna kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali kwamba leo kuna mkutano wa wawakilishi ama wawakilishi wa vyama mbalimbali vya kisiasa ambao walikuwa wakutane na makamishna hao wa tume ya IEBC. Hapo awali tuliweza kuona viongozi wa NASA ambao waliweza kufika hapo na kuondoka, na sasa tunaona hapo viongozi hao wa Jubilee wakiweza kuwasili katika sehemu hiyo. Tutakupasha mengi kuhusu mkutano huo unaoendelea katika jumba la IEBC kwenye makao makuu ya tume ya uchaguzi muda usiokuwa mrefu.